Siasa katika mrengo wa Azimio la Umoja wamemkemea naibu rais kwa yale wanaita kuwa ni unafiki na udanganyifu katika hotuba yake akiidhinishwa kama mpeperusha bendera wa chama cha UDA. Na viongozi hao wamemtaka naibu rais ajiuzulu iwapo hapendezwi na serikali ambayo anaitumikia hadi sasa. Mwanahabari wetu Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Wana-Azimio wamemsuta naibu rais William Ruto kwa hotuba aliyoitoa jana katika mkutano wa wajumbe wa UDA Kasarani. Katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni amewaongoza wenzake kumshurutisha Ruto kujiuzulu iwapo hafurahishwi na serikali anayoitumikia.
He took an oath to abide by the provisions of the Constitution. If he is so unhappy with the things that are happening in the government, he should resign. And that is provided for in the Constitution.
The UDA party leader and his gang, in a broad daylight, organized platform for dispensing divisive utterances whose agenda was to malign the person, character, and family of the president.
Aidha, wanasema lengo kubwa la naibu rais lilikuwa kumharibia sifa rais na kuondoa uhalali wa taasisi za kikatiba ikiwemo ya ukusanyaji wa ushuru KRA, mahakama na kitengo cha upelelezi DCI.
The irony was that sat on the front row of NDC's VIP section were the faces of impunity, corruption, embezzlement, thuggery, murder, and tax evasion in Kenya.
The speech of William Ruto yesterday had very little truth in it, but had very many lies in it about his own president, about his own government that ironically he's still serving in up to now.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta alizuru soko la Kenyatta Market hapa Nairobi kumfanyia kampeni kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ambako alisisitiza kuwa kazi anayoianza itamaliziwa na serikali ya Azimio.
Wa matusi tumewaachia matusi, si kwa sababu haja yetu sio matusi. Haja yetu ni tushirikiane na wananchi, tufanye yale ambayo yanatakikana, na ndio tumalize umaskini na tuhakikishe ya kwamba wananchi wanaishi kwa amani na umoja, na yale ambayo inafanyika ni ya kujenga, si ni kweli? Na ndipo mimi nikiungana na baba niseme tufanye
Martin Mwangi, NTV.